Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyihi sadiqil amin nabiyana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumhimidi Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mushahidina alkiram, fi hadhihi allahdha almubarak, watazamaji wetu wapendwa wa chaneli yetu ya Kauthar TV 24 hours, katika dakika hizi chache zilizobarikiwa, dakika ambazo ni fursa ya kila mmoja wetu kuweza kujinyakulia katika fawaid za dini yake, tukiwa katika kipindi chetu cha La ilaha illa Allah, shurut saba za la ilaha illa Allah, sharti saba za utimilizi wa kalma tukufu ya la ilaha illa Allah. Tulizungumza sharti hizi kwa ufupi katika kikao cha kwanza. Kikao cha pili tukaja tukaanza tafsiri, maelezo kwa kina, tukaweza kunukuu sharti la kwanza, la pili na la tatu. Ama katika kikao hiki cha tatu insha Allahu taala tupate dakika chache tuchukue tafsil ya sharti ya nne na tano, ikiwezekana fursa ikiwepo tupate na sharti ya sita, lakini almuhim tupate tafsil ya sharti mbili za kuitimiza kalma la ilaha illallah ili kuwa kamilifu, kalma ambayo yanfau qailaha yawma yubathun. Tunataka tuibebe funguo neno la la ilaha illallah ambalo kwamba litaleta manfaa kwa yule ambaye kwamba amelitamka neno hilo si kwa kufufuliwa, kwa sababu tulisema katika kikao cha nyuma ya kwamba itakapokuwa mtu katamka shahada ya la ilaha illallah bila ilmin, na baada ya hapo asiwe na ufahamu, asiwe na elimu juu ya kalima hiyo, hii itakuwa haimnufaishi chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Tukafahamu ya kwamba atakapokuwa ametamka shahada hiyo na akaijua undani wake, kisha asiwe na yakini, asiyakinishe, asikinai, asitosheke kwa aliyopo ndani ya la ilaha illallah, kadhalika lam tanfauhu, haitomnufaisha kalma hiyo. Kisha tukasema atakayetamka hiyo kalma akawa ameisoma anaifahamu ndani nje, akawa na yakini, lakini asisadikishe, asifanye nini, ambalo sharti la tatu, asikubali yale ambayo kwamba yako ndani ya kalma la ilaha illallah. Mfano leo katika mzozo mkubwa tunapata dada zetu hawa, jambo zima la taadudu zaujat, swala zima la kuongezewa mke, swala la kuongezewa mke, pamoja kwamba wanakubali lipo na kwamba ni amri ya Mwenyezi Mungu, lakini utapata kwamba jambo hili lau litatokea kwenye boma au litatokea kwenye maisha ya Muislamu, ile ndoa ya kwanza inakuwa na mihemko mizito mpaka kufikia talaq na kufikia kuchukia na kufikia pahali kutoa na maneno ya ukafiri.
Ikifikia hapa pia ule Uislamu wa huyo mwanamke inafikia pahali kwamba Uislamu wake unakwenda kuharibika. Kwa hiyo kukubali yale yaliyokuja ndani ya la ilaha illa Allah. Leo tukiingia katika tafsiri ya sharti ya nne kama tulivyosema, ambapo ni al-inqiyadu. Al-inqiyadu lima dallat alayhi sharia, kufuata yale ambayo kwamba sheria yetu ya Uislamu imetuelekeza. Ikiwa tumeelekezwa kwenye ibada ya sala, basi Muislamu awe tayari kuiendea swala. Ikiwa Uislamu wetu umetuelezea funga, Muislamu awe tayari kuiendea funga. Ikiwa Uislamu wetu umetuelezea al-infaq fi awjuhil khair, kutoa katika njia za kheri, ima ni zaka au ni sadaka, basi Muislamu awe tayari kwenye amalia kama hiyo ya utoaji. Ikiwa Uislamu wetu umetuelekeza kwenye ibada ya hija wa adai almanasik la hajj, Muislamu akifikia uwezo wa kiafya, uwezo wa kifedha na yale yanayotakikana kwenye amalia ya hija, Muislamu awe tayari kuitekeleza amalia hiyo na mfano wake. Kwa hiyo al-inqiyadu, kutekeleza au kufuata, kufuata nini? Kufuata lima dallat alayhi ash-sharia, yale ambayo kwamba sheria yetu ya Uislamu imetuelekeza, imetufunza. Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'an, waman yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, na ama yule ambaye kwamba ataelekeza, atasalimisha uso wake kwa Mwenyezi Mungu, bimaana atakuwa tayari kusalimu amri, chochote anachoambiwa sam'an wa ta'a, chochote anachokatazwa sami'na wa ata'na, anachokatazwa yani akaelekeza uso wake kwa Mwenyezi Mungu, anaobei oda zote, anagoma kwenye makatazo yote, akafanya namna hiyo, wa huwa muhsinun, hali ya kwa yeye ni mtenda mema, ni mwema, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, Mwenyezi Mungu anasema sasa huyo atakuwa ameshikana na kamba iliyokuwa madhubuti. Kamba yenyewe al-urwatul wuthqa ni la ilaha illa Allah. Kwa hiyo al-inqiyadu, kufuata kile alichoamrishwa na kuepuka kile alichokatazwa. Ndio maana kwenye kalma ya attaqwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akasema attaqwa hiya alkhawfu au huwa alkhawfu min aljalil, hiya alkhawfu min aljalil, kwamba uchaji Mungu ni kuwa na khaufu ya Allah, kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala, wala amalu bitanzili, na kutendea kazi kila kilichoshukishwa na Allah ambayo ni Qur'ani na ahadith asahiha, kwa sababu mtume la yantiqu anil hawa, mtume wetu Muhammad alikuwa haongei, azungumzi wala atamki jambo kwa matamanio yake. In huwa illa wahyun yuha, isipokuwa yeye mtume wetu jambo lolote akitamka ilikuwa ni wahyi anaofinuliwa. Kwa hiyo hata hadith min indillahi subhanahu wa ta'ala, kama vile Qur'an, ndio tunapata kuna hadith al-Qudusi, kisha kuna Qur'an na kuna hadithi ambazo kwamba zimefanyiwa ukaguzi kwa vipengele vya kisheria zikawa ni sahihi, zingine zikawa ni hasan, zingine zikawa ni hasan sahih na mfano wake. Kwa hiyo mtazamaji, popote ulipo, ili kupokea vipindi kama hivi vya mafunzo ya dini, hasa katika masaili ya akida ya Muislam, subscribe katika channel yako ya Kauthar TV 24 hours, bonyeza kengele ili kupata update ya kila kipindi ambacho kwamba kinaendelea insha Allahu taala, na usiwe bakhili, basi share channel hii kwa ndugu zako, kwa majirani zako na kwa kila ambaye kwamba anafika karibu yako, basi mpe taarifa juu ya channel hii pendwa, ili na yeye aweze kunufaika insha Allahu taala. Mwenyezi Mungu anasema waman yuslim wajha, na yule ambaye kwamba ama yule ambaye kwamba atasalimisha, ataelekeza uso wake ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu, wa huwa muhsinun, hali ya kuwa yeye ni mwema. Kusalimu amri hapa au kusalimisha uso hapa, bimaana umesalimu chochote utakachopewa, utakachoambiwa, min indillah, wewe huna pingamizi wala mafikirio, bali na sam'an wa taa, umesikia na unatii. Faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, yule ambaye kwamba atakuwa na tabia hiyo ya kusikia mazuri kutoka kwa Allah na katii, na huyu ameshikamana na kamba iliyokuwa madhubuti, bimaana ameshikamana na la ilaha illa Allah. Wa maana yuslim wajhahu ay yunqadu lillah, anafuata kwa ajili ya Allah, bil ikhlasi lahu, kwa kumsafishia na kuitakasa dini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ashartu alkhamis, sharti la tano ambalo kwamba kwenye kipindi cha kwanza tulitaja kwa ufupi ya kwamba sharti la tano ni asidqu, kusadikisha kwamba kila kilichopo kwenye Qur'ani haqqun, ni jambo la ukweli. Asidqu, kusadikisha ya kwamba habari za janna namna ilivyoelezwa, habari za moto namna zilivyoelezwa, habari za malaika namna zilivyoelezwa, habari za manabii namna zilivyoelezwa ni ukweli. Asidqu, unasadikisha kila ambacho kimekuja chini ya foundation ya la ilaha illa Allah. Wa huwa an yaqulu hadhihi alkalima masdaqan biha qalbuhu, atamke kalima hii ya la ilaha illa Allah yule anayetamka kwa ukweli uliopo ndani ya moyo wake. Kusiwe na kishawishi fulani kwamba mtu anatamka kalima kwa sababu kazini bosi ampende, anatamka kalima kwa sababu mtaani kuna mtoto wa kike wa Kiislamu anamtaka ampende, au anatamka kalima kwa sababu kuna mwanamume wa Kiislamu anataka kuolewa naye, bali anatakiwa mtu atamke ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur rasulullah misdaqan biha qalbu, iwe ni ukweli uliopo ndani ya moyo wake. Bimaana kunapokuja kizuizi chochote kisipelekee kizuizi hicho kumtoa kwenye Uislamu wake. Ikija mwanamume aliyekwenda kumuoa amemwacha, isiwe sababu ya kutoka katika Uislamu wake. Ikija akafutwa kazi kwenye ofisi kwa sababu ya kusilimu, asiache Uislamu kwa sababu kafutwa kazi na mfano wake. Leo mtu kashasimamishwa kazi, kumbe alisilimu kwa ajili ya kazi ile. Kazi akisimamishwa Uislamu naye ashasimama, basi si Muislamu tena huyo, karudi kwenye gospel zake na masala yake mengine. Mwingine anasilimu kwa sababu ya mke, akija akikosana yule mwanamke wakiachana, huyo anarudi kwenye gospel zake. Na mwingine mwanamke vile vile anasilimu kwa sababu ya mume, wakija wakipeana na talaka na shutuma mbalimbali zikitokea, Uislamu ula na uacha, anarudi katika mazingira yake ya asili. Sasa natakiwa yule anayetamka kalima la ilaha illallah ili ikubalike kwa Allah, sio kwenye macho ya watu, sio kwenye mazingira ya watu. Ili Uislamu wako uwe sahihi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unatakiwa an yakuna sadiqan fi qalbi, awe ni mkweli katika moyo wake. Ametamka shahada ya la ilaha illallah si kwa msukumo wa kibiashara au kikazi au kwa msukumo wa mke au mume au kwa msukumo wa aina yoyote, awe yeye amekuja kwenye Uislamu bitighaa mardhatillah, iwe lengo lake ni moja tu, anataka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa in qalaha bilisanihi, ama yule atakayetamka shahada tu kwa ulimi wake, walam yasduq biha qalbuhu, lakini moyo wake hauna ukweli kwenye hiyo kalma, kana munafiqan kadhiban, huyu hukumu yake anakuwa ni mnafiki tena muongo. Mwenyezi Mungu anasema wa minan nasi man yaqulu amanna billah, na wapo miongoni mwa watu wanaosema tumemwamini Mwenyezi Mungu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur rasulullah. Wapo kati ya watu, Allah anasema Kuna baadhi ya zijitu ambazo kwamba zinasema tumemwamini Allah wa bil yawmil akhir, na tumeamini uwepo wa siku ya mwisho na matukio yake. Wama hum bimuminin, lakini Allah anasema hapana bwana, wala si waumini kamwe, wala si Waislamu kamwe. Wametamka tu kwa sababu zao, lakini kiimani kiuislamu hawapo. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu, wao wametamka hiyo kalma kujinasibisha na Uislamu, khadaa, udanganyifu tu kwa wale ambao kwamba wameamini kwamba ndugu yetu huyu Muislamu, ndugu yetu huyu Muislamu. Mfano, katika kipindi cha nyuma cha mwaka 2011, 13, 14, wakati wa zile fitna zilizokuwa zimeenea, fitna zilizokuwa zimezuka, fitna ambazo kwamba zimetokea katika miji yetu, mitaa yetu, mji wetu, kaunti yetu, si Kwale, si Mombasa, sio Kilifi. Na tumeishi na mtu takriban miaka 5 tukiona ni Muislamu, katamka shahada, anasali nyuma ya imamu, lakini alipokuja kulikosa lengo lake la uchunguzi aliokuwa ametumwa nao wale waliomtuma wakati huo, tumekaa na yeye msikitini miaka 5, alipokosa sababu na uchunguzi wake alipoona ni wa bure, hatimaye alirudi kwenye ukafiri wake, alirudi kwenye dini yake, alirudi akatoka kwenye Uislamu. Lakini amelala msikitini miaka 5, anasikiza mawaidha usiku na mchana, anaatendi durusi usiku na mchana, lakini kumbe hakuwa mu'min, hakuwa Muislamu. Lakini kwenye appearance na muonekano hivi ya mujtama wa Kiislamu tulijua ni Muislamu kwa sababu amesilimu mbele ya macho yetu. Kwa hiyo anayesilimu, anayetamka kalima la ilaha illallah kwa sababu nyingine isiyokuwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, huyu imani yake ni batil. Kwa hiyo anatakiwa yule anayetamka kalima an yakuna sadiqan fi qalbi, awe ni mkweli ndani ya moyo wake, awe ni mkweli, sio kwa sababu umesilimu ili upate mke au upate mume, umesilimu ili upate kibarua ama kazi ama ongezo cheo, umesilimu ili kuwalaghai Waislamu. Hapana, iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inapokuwa ni kwa ukweli ndani ya moyo, ndio ile kalma inasihi, kwa sababu anayesahihisha, anayetia stamp ya kwamba huyu ni mkweli ni Allah, ni Allah peke yake. Kwa hiyo tumekaa na mtu miaka 5 katika msikiti, sio kama msikiti gani, kaslimu, hana mbele hana nyuma, anavyojionyesha bana, utakaa msikitini hapa eh? Waislamu wakimchangia kula pia toa kabisa kabisa, Waislamu asaidia Muislamu mpya huyu, mashallah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwisho wa siku ni wale wale, wama hum bimuminin, na kumbe wallahi hakuwa ni muumini. Alipolikosa lengo lake akapata Waislamu walioko pale ni Waislamu wa Samaria wema, hawana tatizo na yeyote, huyo akarudi kwenye utofauti wake. Anasema yukhadiuna Allah, watu hawa huwa wanamteza shere, wanamfanya khidaa, khiana Mwenyezi Mungu. Walladhina amanu, na wale walioamini, wama yakhdauna illa anfusahum wama yashurun, hawa hawatezei yeyote, sio Allah wala sio waumini, bali wanafanyia mtezo huo nafsi zao wenyewe, wanafanyia khiana hiyo nafsi zao wenyewe, na wala hawajui chochote wala hawahisi kama wanafanyia nafsi zao. Hiyo ni Suratul Baqara kutoka aya ya 8. Kwa hiyo mtazamaji mpendwa wa channel hii ya Kauthar TV, katika sharti za kuitimiza la ilaha illallah iwe iko imara, ili ikakusaidie mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili ikakunufaishe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima moyo wako uwe mkweli kwenye kile ambacho kwamba kimetamkwa na ulimi wako, lazima. Sharti hizi mbili ukiongeza na zile tatu, hizo zinakuwa ni tano katika sharti ambazo kwamba ni za ukamilifu wa la ilaha illallah. Katika kipindi kijacho insha Allah, katika mkao wa nne tunakuja kuitaja sharti ya sita na sharti ya saba bimaunatillahi subhanahu wa ta'ala. Nukta Ya kuongezea kwa watazamaji wapendwa, daima tunasema dawa support ni jukumu lako. Unatakiwa kutoa sapoti yako ili kuendeleza dawa na kusapoti misafara ya dawa mashinani, vijijini, watu wakamtambua Allah subhanahu wa ta'ala, ima kwa shilingi yako, ima kwa nguo, ima kwa chakula. Unaweza kutuma sadaka yako ya senti kupitia paybill account number iliyoko mbele ya runinga yako au simu yako unapoiona katika mkanda huu, na vile vile unaweza kupiga simu kwa nambari iliyopo upande wako mwingine wa TV yako. Nambari hiyo kama ni kwa ajili ya nguo, kama ni kwa ajili ya chakula, ili kuwapelekea Waislamu katika maeneo ya mashinani ambao leo wanartadishwa na kuingizwa kwenye ushia na wengine hata kutiwa katika Ukristo sababu ya shida na dhiki waliokuwa nayo. Leo nampata mwanamume wa Kiislamu kwa sababu ya uhaba wa mavazi, anafika msikitini kumewekwa leso na anachukua leso, anatoa kaptula yake, anajifunga leso, anatawadhi, anasali. Wakati Muislamu amejaza kanzu, wakati Muislamu amejaza trouser na mashati, wakati Muislamu amejaza vikoi ambazo kwamba ni nguo za kiume. Na kwa upande wa wanawake vile vile tupate hijabu shara, jilbabu saizi yoyote kuanzia mita 2, mita 3, mita 4, shonesha jalbabu ama ile yako uliyoitumia. Piga simu nikuelekeze pale utakapoileta, ikiwa ni katika ofisi za Kauthar Ruqya Center. Nalo vazi hilo, sadaka yako hiyo itamfikia kila anayehitaji. Wiki iliyotangulia tumekuwa katika sehemu za Maluvamba katika kijiji cha Koma na Zilale. Mwezi wa 7 tarehe 10 insha Allahu taala tutakuwa katika maeneo ya Kinango katika kijiji cha Vinyunduni tarehe 10, 11, 12. Kwa hiyo ukitoa sadaka yako mapema, ima ni ya senti, tuandae msafara huo vizuri, au ni ya nguo au ni ya chakula, utaweza kuwafikia wale wenye haja, nayo Mwenyezi Mungu atakulipa. Tumesema man anfaqa zawjaini nadatuhu malaikatu hasanatul janna, watakwenda kumuita yule atakayetoa vitu vyake, mfano vitu vyake viwili vinavyoigana kiasili, basi huyu atakwenda kuitwa na malaika wale wasimamizi wa pepo watamwambia fula halumma, ewe fulani mtu fulani, njoo karibu kwenye yale aliyokuahidi Allah subhanahu wa ta'ala. Umetoa kanzu, toa na kofia, toa na viatu, toa jalbab, leta kikoi, Waislamu waende wakaswalie, wavae nguo hizi wapate kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia unapotoa senti yako shilingi 100 au 50 au 200 au hata 500 ama 1000, itaweza kufanya wepesi wa maandalizi wa misafara kama hiyo, kwa sababu misafara kidawa ina gharama, na gharama hii msimamizi ni wewe Muislamu. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakum al-maut, basi toeni kile alichokuruzukuni Allah subhanahu wa ta'ala kabla mmoja wenu mauti amfikie. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kutoa. Kwa hiyo ukitoa shilingi yako dawa itakwenda mbele, na usipotoa bado Uislamu, Mwenyezi Mungu anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu hafidhun, sisi ndio tumeteremsha huo ukumbusho, tumeleta hiyo Qur'ani, na yeye Allah ndiye ameweka dhamana kwamba atahifadhi dini yake. Kwa hiyo ukitoa dini itasonga, usipotoa bado Uislamu utasonga. Hasara ni kwako mtazamaji, upate tangazo kama hili kisha unyamaze kimya, senti yako ibakie ni ya keep change, senti yako ibakie ya marungi na mugoka. Wallahi, thumma la tusalunna yawma idhin anin naim, kisha mutakuya kuulizwa siku hiyo na Allah juu ya neema alizokupeni. Wewe keep change tu, keep change tu, lipia madanguro tu, lakini ipo siku utakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, alam nusihu jismaka, we mazilambe, Hivi hatukupa afya kwenye mwili wako? Wanarwika mima'in barid, na tukakunywisha maji tamu ya baridi. Unaona neema ndogo hiyo? Allah atakuuliza, hatukupa afya kwenye kiwiliwili chako wewe? Ah, afya ilikuwa tele. Mwenyezi Mungu hakupa maji tamu ya kunywa? Hapana, maji yalikuwepo mazuri ukanywa, lakini haukuwa na thamani yoyote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo insha Allahu Taala, toa sapoti yako kwa sadaka yako jaria, ambayo kwamba manufaa yake yatarudi kwako wewe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.